Twende Leviticus. Leviticus chapter 2 and verse number 13. Leviticus. Sio anajua kujipanga kuketi. Asumbuangi. Sio. Leviticus chapter 2 verse tena, sio akosangi kuwa na Bible. Ukiona mtu hana Bible mwambie enda kaa karibu na kwa mlango. Utaniambukiza roho mbaya hiyo. Leviticus chapter number 2. Tusome mstari wa 13. This is what the Bible says. Verse 13. And every oblation of thy meat offering shall thou season with salt. Neither shall thou suffer the salt of the covenant of the God to be lacking from thy meat offering. With all thy offering shall offer salt. Sasa unaona wale ambao huwa hamuelewi vitu. Unaona mpaka Bible inasema kwamba kuna offering ambapo inafaa iambatane na chumvi. Matoleo iambatane na nini? Chumvi. Inasema mpaka matoleo ya unga iwekwe nini? Chumvi. Na inasema na usiache kuweka chumvi kwa sadaka. Maana inasema hili ndio agano la Mungu. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Surely. Sijui watu wa wanasoma Bible gani yenye mimi wanasoma. Add salt to all your offering. Ongeza chumvi kwa sadaka zako zote. Nyinyi watu ambao mnafanya biashara, acha niwachanue today. The first sale una make in the morning. Ile kitu, ile nini unauza ya kwanza asubuhi, rusha chumvi kwa hiyo. Inawachanua. Ile unauza ya kwanza, ile pesa umepewa ya kwanza, vile umefungua biashara yako, ile customer wa kwanza amekupea, rusha chumvi kwa hiyo. Maana kama huko kwa madhabahu ya Mungu, uko kwa madhabahu ya shetani. Watu ambao wanafanya nao biashara hao, usifikiri wote wako madhabahu ya Mungu kama wewe. Kuna wengine wanaweza kuwa wanaenda church, lakini wakanga wa ajabu. So lazima na wewe pia uchanuke. Hii mambo ya kukanga tu ndiye eti naomba tu Mungu anajua customer hajakuja. Kuna mtu madhabahu yake ana service, anarusha madawa kurusha. Wewe hakuna kitu unarusha. Uko tu hivi. Kazi yako ni kukonga haki. Hii maneno ya watu kuhubiri sijui maji, sijui chumvi, sijui nini, hata hatuelewi. Hauelewi kwa sababu usomangi Bible. Ungelisoma Bible understand, ungeelewa. Na ndio baraka mingi itakupita ukibaki tu kuongea vitu zenye you don't know. Mimi nafanyanga ibada yenye watu wanaongeanga. Na ndio maana ibada kama ya leo mpaka niliweka kwa mtandao. Kama huna habari, tuliweka kwa Facebook, tuliweka mpaka kwa YouTube. Ndio tupate wala na to criticize. Because sisi ndio tunajua the power ya ibada hii. Wala hawajui nguvu ya hii ibada, wachana nao waumie na ujinga yao. Kuna mtu mmoja nataka niwaeleze, anaitwa Apostle Nganga. Huyu jamaa hata mumkonga mtampata na kita yake. Mwaka jana nilikuona, mwaka jana nilikuona, mwaka jana nilikuona, mwaka jana nilikuona, mwaka hii nitakuona, hata wanikonge nitakuona, hata waniseme nitakuona, yeyote sema nitakuona. Na kweli anaona Mungu. Yeye ajali watu anasema didi yako tu, hata leo nitakuona Bwana.
Hata leo nitakuona, hata kesho nitakuona Bwana, hata kesho nitakuona. Hasa ukiwa kwa watu wanasema kanisa yako Kisima vibaya, wewe pia unajificha, hatutaki kusema kama unaabudu hapo, hutaki kujifanya uko kwa praise and worship, unaanza kujificha ficha. Shauri yako, you never see God. Hata rafiki yako akikupiga na kanisa yako, muonyeshe that is my church you are fighting. Kuna mke wa pastor rafiki yangu sana nampenda. Sitaki kuchacha maana najua wanga anatuwatch sana. Alibebwa na mke wake siku moja kwa pikipiki. Sasa wakienda huyu mwenye amepaki boda akamwambia, unatoka hiyo church? Akasema, si umenitoa hapo kwa mlango. Kwani ulikuwa unafikiri natoka wapi? Akio church, huyo pastor huyo church ni mubaya. Ana majini, ana madawa, aombe yangu watu bure. Majini yako naso. Unaonanga si tukikuja hatukujangi. Hajui akanaambia bibi yake. Unajua kuna bibi wengine wako na hekima, wengine hawananga hekima. Lakini huyu alikuwa na hekima. Acha nionyeshe hekima vile alifanya. Wacha achokoro hiyo angesema, hey, na nyinyi mlijuaje ako na majini? Si tunajua, si tunajua. Unajua kwa jamaa vile wanapenda kujichocha. Si tunajua. Tunajua. Wewe hujui. Wewe unashiriki hapo na hujui. Akisitujusu chanue. Ana majini. Siko tu hivi zimenona. Unaona juzi amenunua gari. Mbona gari amenunua juzi? Si uniulize mimi unafikiri ni nini? Si ni majini. Na kweli basi ndiye alikuwa amenunua gari amemaliza 2 months. Hiyo ni majini. Sasa akifika mahali pe anashuka, akachukua pesa akamlipa. Akamwambia, by the way, acha nikwambie. Unaona huyo mwenye unasema ako na majini ni mume wangu. Pota alipika magoti kwa baba yake, nisamee tu. Wanga tu nasikia watu. Watu tu ndio wanga tu wanasema. Ambapo mwenzako wisdom. Usiende watu wanachafua eti ni kama mtu anakiongea vibaya juu ya bwana yako, eti unaogopa kutembea na yeye, ukikutana na yeye unamwambia bwana yako, acha nichukue kitu hapa. Onyesha huyo mtu ile ujinga yake wanafanya uendanishange nayo. Nguvu ya Mungu iendange na kujificha. Nguvu ya Mungu ikifanya ndani yako, onyesha the devil ya kwamba you are around. Na uko area. Na iko siku wataona nguvu ya Mungu kupitia wewe. Sema amen. Chana hekima. Kama huyu mama angekosa hekima, angesema hata mimi nitamwacha. Kama ako na majina mnajua hivi, hata hii kanisa mimi sitaenda. Hata mimi nitamwacha kuwa bibi yake. Padre alimwambia huyu mwenye umeongea juu yake ndio my husband. Na akashukia hapa. Aliwacha bota kama ampika magoti kwa barabara. Mama akamwambia nyuma, huyo ndio bwana wangu, hata wewe piga magoti tu, endelea kupigia majini, mimi nimeenda. Wisdom ni kitu ya muhimu sana. Ndio maana Hosea anasema kwamba utahangaika kwa kukosa maarifa na he. Eti akinipika tu matope, wewe pia unakosa kunitacha. Hata nikikupigia simu kama uko na yeye unaogopa kushika. Alafu unanitafuta baada, bishop nilikuwa busy. Wapi ulikuwa na huyo mtu mwenye ananiongeleshanga vibaya? Sasa uliogopa kushika simu. Ambie mwenzako tunajua. Hautaki yani huyu mtu, which means amekuwin mpaka umeingia kwa box yake, umeingia kwa barabara yake. Badala umuonyeshe msimamo wako, unaogopa shetani. Na Bible inasema kwa Mungu hajatupatia roho ya uoga. Roho ya uoga achia jirani yako na adui yako. Simama kwa ujasiri, onyesha watu you know the God you serve. Ndio maana wanawaambia kwamba mtu mwingine asikuabudie Mungu, abudu Mungu wewe mwenyewe. Kwa maana mbinguni mtapendana na ndoa yako, lakini mbinguni mtoto kivyake, baba kivyake, mama kivyake, kila mtu ajibu mashtaka. Kila mtu kitabu inasomwa. Jackson Simeon Mnyalo, where are you? I'm here, sir. Kila mtu ataitwa. Akuje kwa mama, akuje kwa watoto.
Kama wapatikane kwa kitabu ya uzima, waseme baba alikuwa anaenda kanisani akituombea, shauri yao hawataona. Mama akisema msee mimi ameniabudia Mungu, shauri yake. Kusimu itamngojea. Mbinguni hakuna kutetea, atasema hey, Mungu, my wife, my wife, my sweetie, my permende, my darling, the only pin is my githeri. Oh, the only mosquito my net. Ah ah. Utasikia kitabu kasema mimi sikujui, ondoka hapa. Na inafungwa mlango, ukiangalia pu, wale mnasemanga Bwana ameenda church, wife ameenda church, ameenda kuniombea. Wewe unajuaje ameenda kukuombea? How do you know? Acha nifafanue hapa kidogo. How do you know ameenda kukuombea? How do you know ameenda kukuombea? Mambo mengine nyawa mama wanaomba na wanaume, wacha nikwambie. Mwingine aka anaomba anaambia Mungu kisirani kwa nyumba ya imenichosha. Alafu unasema my husband is praying for me. Wewe hujui ile maombi anaomba Mungu, hii kisirani yangu imezidi. Abudu Mungu wewe mwenyewe. Abudu Mungu wewe mwenyewe. Inua Mungu wewe mwenyewe. Ishia Mungu wewe. Sasa mtu mwambie, umesikia wewe kweli? Utaenda heaven useme baba yangu alikuwa pastor. Bwana yangu alikuwa pastor. Mungu alikuwa pastor. For example, Thomas amefika heaven. Mungu, bibi yangu alikuwa secretary wa praise and worship. Na wewe? Nilikuwa security. Kwa hivyo mlikuwa mnaabudu Mungu kila wakati. Ah, Mungu unajua tulikuwa tu siku ya Sunday peke yake. Ondokeni. Ni kujitetea mbele ya Mungu, tengeneza maisha yako. Firimbi itakapopigwa, kila mtu jina yake iko kwa listi anaitwa. Sema amen. Kila matoleo yako yote Baba anasema iwekwe nini? Chumvi. Unajua kwa nini inasema chumvi? Kwa sababu ile pesa iko na chumvi huwezi iroka. Pesa ambayo iko na chumvi huwezi kuiharibu. Nataka mnielewe vizuri. Pesa ambayo imetoka kwako imaanisha imetoka kwa chumvi. So mtu yeyote ambaye atapeleka kwa uganga, unaona ushaenda mahali tunanunulia watu sukari. Aendi kununua sukari hiyo pesa, anapeleka kwenda kuroka. Sasa hii pesa wakati imetoka kwa chumvi na imeenda kwake, akienda kuroka ataneka nyoka silalie, nyoka sikilale mna hii na zinakauka sote. Kwa maana imetoka wapi? Ndio maana nasema sadaka zako zote, matoleo yako yote ikuwe na nini? Wacha niongeleshe watu hapa ndani wanaweza kuwa wameamka. Labda wametoka Catholic wamefika ACK. Matoleo yote yaliyo na chumvi, hata ya safiri yaende mpaka nje ya Kenya, eti kwa mganga hatari Zambia, ikifika hapo namna hii, hiyo nyungu yake inakauka, inatoa moshi mpaka anafukuza mwenye ameenda huko. Wewe umeleta pesa ya aina gani hapa? Sema Holy Ghost fire. Niliwaambia leo nataka niwapatie more revelation in the insight about salt today. That's why I'm teaching about covenant of the salt. Sasa kama ibada leo tunafanya ibada ya agano. Tunaweka agano na mali yetu na maisha yetu. Hakuna kuchezewa tena na uganga na uchawi. Na hakuna kuchezewa na watu wa giza. Anything ambayo itatoka kwangu, iwe ni nguo yako hii imetoka kwako, mtu yote akipeleka kwa mganga namna hii, anaona moshi, anaona moshi. Kwa maana imetoka wapi? Nasikia kama nimwakie mtu leo chumvi. Yes. Sababu imetoka.
Kachumvi. Wezi. Ushaona mtu ati unapita unatembea hivi alafu anaokota mchanga nyuma yako. Wacha tu akiokota namna hii aokote nini? Chumvi. Baba anasema wewe ni chumvi. Si unielewe maandiko. Ameokota nini? So wakati ameokota chumvi ati anaenda kuharibu where you are going, akienda kumwaka namna hii miguu yake inafura hapo na hiyo mchanga inawaka moto. Kwa sababu ameokota nini? Chumvi. Hata kama tutakuwa kanisa peke yake ya kufanya ibada ya chumvi ulimwengu mzima, wacha tufanye, maana we know the revelation behind. Ameokota? Ndio Baba anasema sadaka yako yote iambatane na chumvi. Hata nguo yako, hata picha yako wakikuchukua, wachukue kwa internet, wachukue kwa Facebook, atuende waharibu. Wamechukua chumvi, wacha waungue. Inua mikono sema Bwana Yesu. Kama kuna mtu ana picha yangu na ni mganga, nako na sura yangu na mchawi, sema fire! Kuwake fire! Kwa Facebook fire! Kwa internet fire! Kwa YouTube fire! Hata wachawi wa Facebook tunawapiga na moto. Saa zingine nawekanga picha Facebook, siwekanga tu kuonekana sura, nawekanga sura ya anointing ndio tukutane na wachawi kwa Facebook. Acha nionyeshe, hata siku moja tulikutana na wachawi wako kwa Facebook, si unakumbuka? Tulifanya deliverance moja. Wachawi huyo akasema wana vile wanga anashare mambo ya kanisa, hawapendi huyo mtu, hiyo sura anatuchoma sana. Tunakutananga huko. Hata wewe pia. Siwezi tesa watu kwa mtandao na nguvu za Mungu, na wewe ni mtoto wangu uko hapa, na wewe wachawi wanakutesa. Pokea roho ya kuwatesa. Hata wewe kwa mtandao, wachawi wa mtandao, hata wewe pia pokea fire. Sema nitawatesa. Hata kitu yako imetoka kwako. Anything from you imetoka, maisha imetoka kwa chumvi. So mtu yote hajajaribu kugusa. Sasa kusema kweli, umegusa wewe mwenyewe ni giza. Alafu unagusa light. Kweli ukose kupigwa? Kweli ukose kupigwa? Sasa ati mtu yeye amejaa vituko, alafu maandiko sema wewe ni chumvi tena wewe ni light. Sasa anagusa wewe. Amegusa, anagusa nini? Nani ashawahi gusa stima ambayo iko live na maji? Na maji. Inua mkono juu na maji, stima yenye iko live na maji. Nini kilifanyika? Eh? Sema leo ndio tutafanya waganga na wachawi. Watakaye kuza kiti yangu. Yasema atakaye kuza kiti yangu itakuwa kama maji na stima. Sema power. Ndiko ananifurahisha, anasema ukishika stima na maji na kutoa malaria. Malaria inaisha. Sema watu malaria itaisha. Anything from you. Na kama kuna mtu alichukua hata nywele yako akapeleka mahali pabaya, akachukua makaratasi ya shule akapeleka mahali ndio usifaulu katika maisha. Leo nimekupendua, unakuwa chumvi. Makaratasi yake kuwe chumvi. Mahali penye iko zile nyoka zianze kukufa, hizo chura zianze kukufa, hiyo uchawi ianze kuangamia, hiyo madawa ianze kuchomeka. Sema rasema fire, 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 fire. Sema Second Chronicles. Second Chronicles. Hey. Second Chronicles. Second Chronicles 13. Umefika? Chapter 13 verse 15. Second Chronicles. Leo sina haraka. Ibada ile kama uko na haraka wewe tu unaweza enda. Bora usiguse chumvi kesho.
Vile walikutesa wakikufunga usiku yote na mchana yote, wachawi hawakuwa na haraka. Second Chronicles 13 verse number 15. Haya, soma. Kuna msomaji wa kunisomea?
Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu wa Yuda walipopiga kelele, Mungu akapiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda.
Amen. Bwana asifiwe. Unajua wakati kuna ibada ya chumvi na covenant ya chumvi kama ya leo, maandiko yanasema wale maadui zako wengine wanapigwa mbele yako. Wanapigwa mbele yako by the covenant of salt. God of Israel alipeana dominion over Israel to David forever. Alimpatia yeye na watoto wake and his sons. That's why ndio naona ukoo ya kina David ndio walikuwa na rule Israel. Kwa maana Mungu aliweka agano na chumvi ya kwamba Daudi na generation yako ndio watakuwa the rulers, ndio watakuwa the kings of Israel. Na hivyo ndiye ilikuja ikatimia. Kwa sababu ya nini? Mali the Old Testament, the covenant of salt ndiyo ilikuwa the agreement ya mwisho ambayo haina mabadiliko na haiwezi badilika, na ndio ilikuwa the final. Hiyo ikifanyika kwisha, hakuna kitu ambayo itaibadilisha tena. Na hiyo imagine ndio Mungu alifanya na kina Daudi. Na ndio hii nimekuletea leo. Mungu afanye agano na wewe. Mungu afanye agano na maisha yako, ya kwamba kutoka leo yeyote ataingia kwa njia zako aharibu, ashindwe kabisa. Na kutoka leo njia zako zitakuwa za baraka na njia zako zitakuwa za ufanisi, na Mungu atakuinua kuliko maadui zako. Na Mungu ainue kings kwa familia yenu, ainue queens kwa familia yenu katika jina la Yesu. Mungu aweka agano ya utajiri, aweka agano ya kufaulu. Waliotuwekea agano ya umasikini na tabu na magonjwa na vifo, hii agano leo ikavunjike kupitia agano la chumvi. Sema pa. Judges chapter 9 verse 45. Judges chapter 9. Judges chapter 9 mstari wa 45. What does it say? Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautwaa mji, akawaua watu waliokuwamo ndani yake. Kisha akaupofusha mji na kuutia chumvi. Mwinjilisti soma. Alafu nipe hapa chumvi moja. Nifungulie hapa moja nipe. Nataka kupenda hiyo verse hiyo, usikie. Moja tu. Hiyo. Ehe.
Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa.
Abimeleki akapigana na mji mchana kutwa. Ehe. Akautwaa mji, which means Mungu alimpatia ushindi. Alafu
akawaua watu waliokuwamo ndani yake.
Akaua watu waliokuwa ndani, wale walikuwa wanapigana na yeye. Na mimi kwa jina la Yesu, wale wanapigana maisha yako wakufe wote. Wanayepigana watoto wako wakufe wote. Wanayepiga ndoa yako wakufe wote. Wanayepiga nyota yako wakufe wote.
Wanayekutakia mabaya wakufe wote, ambao wakutakia mazuri wakufe wote.
Kisha akaupomosha mji.
Kisha akaupofusha. Alipowaua aliwapiga na upofu wote, wakapofika. Baada ya kupiga maadui zako wote, kile kinabaki, wale watakuwa hai watakuwa vipofu. Hawatajua vile ulioleka, hawatajua vile unanunua gari, hawatajua vile unajenga, hawatajua vile unaishi, hawatajua vile unafaulu, watakuwa vipofu. Sema Bwana Yesu, wapigwe na blindness, wote wakuwa blind. Hawatajua nikifanya harusi, hawatajua nikijenga, hawatajua nikinunua, hawatajua nikiendesha.
Kisha akaupomosha mji kuutia chumvi.
Aliupofusha akiutia nini? Nini ilileta blindness? Hii ndiyo ilifanya wakawa vipofu. Unajua ikisema mji haimaanishi mtu mmoja. Kama ni boma inamaanisha hiyo boma yote. Baba yani anakuwa kipofu, mama kipofu, watoto kipofu. So mji yote inakuwa vipofu kupitia nini? Mimi leo nataka kurusha chumvi kwako. Watu wote ambao wameinuka na nyinyi, miji zao zote zikue kwa sauti. Ndio wataona. Unajua kipofu haoni, atakuwa tu anasikia. Sasa atakuwa tu anasikia huyo mtu siku hizi anunua Range Rover Nairobi. Huyo mtu amenunua Hummer siku hizi. Huyo mtu amenunua nyumba Runda. Huyo mtu amenunua nyumba Karen. Huyo mtu saa yako na president wa Kenya. Ayayayayaya. Huyo mtu saa yako na governor. Huyo mtu siku hizi anatembeanga na deputy president. Oh, huyo mtu siku hizi anatembeanga na senator. Unaona ile bilionea Nairobi. Ah, huyo mtu siku hizi anatembeanga na yeye. Atakuwa tu anasikia kwa maana amepigwa upofu na mimi nafikiria hii pia inapofusha watu. Wengine tu watakuwa tu vipofu, utakuwa unapita tu kwao, ukienda kwako ni vipofu, walipigwa na upofu. Watakuwa nasikia tu alipita na gari, alipita na shopping, alipita na familia yake. Haleluya! Kwa maana amepigwa. Wewe sasa, maana sio vipofu wale wanakutesa, hawajakuwa vipofu. Ndio naona ukipata tu pesa kidogo unatoroka kwa ibada, unatoroka kanisani. Ile siku watu watakuwa vipofu, utapata pesa nyingi na utakuwa unatulia tu kanisani, maana utakuwa unajua yote inatoka kwa Mungu. Sema amen. Wenye walisema wewe utapata kazi, utapata maisha mema, sema ukuwe blind. Tena sio peke yake, sema na miji zao zote wakue, watapofusha na nini? Huyo baba in law blind, mother in law blind, sister in law, brother in law, neighbor, neighbor, friend, ango, baba, mama, wote. Yaani ndiye asiwe akiona chenye alikuwa anaharibu, awe tu akisikia. Hata mnasema anunua gari, hata mnasema mmetoka harusi ya nani? Huyo mwenye ulikuwa umeroka. Hakuna kuona, ni kusikia. Shika macho hivi, sema wote waende blind. Hawataona. Kuna wengine tunawalazimisha saa hii wakuwe vipofu kwa ajili yako. Vile wamekuhangaisha, I force them to be blind. Kuna watu wengine hata hawafai kuona ukiwa na mimba wewe. Acha nikwambie, hawafai kuona mimba yako. Na kusikia wewe uniambie, unakuambia hawafai kuona mimba yako. Kuna watu wengine hawafai kuona bibi yako wewe. Hawafai kumuona, hawafai kumuona. Hawafai kumuona. Hey, Allah.
Mnaelewa maneno ya leo? Leo nafundisha, siwahi fundisha hivi kwa kuhusu chumvi. Sasa nataka upate more revelation. Ndio kutoka hapo toka na nguvu ambayo si ya kawaida. Sema amina. Walipofishwa miji zao kwa kutiwa chumvi na aliwamaliza wote. Wote tunamaliza. Leo kuna watu hatufiki nao mwaka 2023. Haturuki na wao. Kama ni makofi unapiga mazuri mazito mazito. Inamaanisha kwamba mtu yoyote aliye na chumvi yenye imetoka kwa madhabahu ya Mungu, vile Judges inasema, huwezi mpiga vita na ukaweza. Na vita yote yeye hupigana ushinda zote. Kwa maana ukimkaribia anakurushia chumvi unakuwa blind. Utapika wapi? It's like huwezi piga mtu aliye na silaha na silaha zake ziko sharp, ziko na nguvu, na wewe umupige. It's like umebeba panga na mtu ako na AK47 na meloko. Mtu wa panga atamuweza? Huyo AK47 atakupigia mbali. Na wewe wa panga lazima ufike karibu ndio mkate. Sasa akikuona na panga huko atakupigia huko pia. Izingine wewe mwenyewe, mwingine ako na AK47 na mwingine ako na bomu. Nani ndio hatari? Wewe na AK47 hapo ndio unajipanga, anarusha kapomo kanakuja. Unaungua nayo kwa mikono yako umeshika. Ndio unaona tu watu watapigwa kama wana silaha zenye ziko na nguvu ya Mungu. Na kuombea ukitoka hapa, kila kitu kwa nyumba yako weka chumvi kuwe na moto. Weka, weka, weka. Mwizi akikuja kuiba anapigwa, anawacha chini, anatoroka. Sema kitu ya kwangu si ya kuibiwa. Na kama ni ya kuibiwa pia uliiba. Na kama uliiba uende urudishe, usiweke chumvi kwa vitu vyenye uliiba. Mmenielewa? Kama uliiba usiende weke nini? Sababu hizo sio zako. Yenye ulinunua na jasho yako enda weka, itafanya kazi. Lakini kama uliiba, uliiba kwa muhindi, usiende kuweka. Uliiba carpet ya ofisi, usiende kuweka, rudisha. Afadhali ukae nayo. Ezekiel chapter number 16. Ezekiel 16. Ama mmechoka? Ezekiel 16. Unajua hakuna siku nitafundisha about mafundisho ya haya. So allow mtume ile leo niwafundishe haya mafundisho. Haina siku ingine. Siku yako ya kukombolewa ni leo. Don't worry. Hata mwenye alikuendea kwa mganga hakuwa na haraka, alikaa kwa laini akangoja sana ndio afikiwe akuroke. Wewe pia kaa tu kwa laini nitakufikia. Na wewe pia uroke mtu leo na chumvi. Ezekiel chapter 16 verse number 4.
Nasema hivi, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Ehe. Katika habari, sikia vile makini, katika habari ya kusaliwa kwako,
siku ile uliozaliwa,
ile siku ulisaliwa, kila mtu yako na tarehe ya kusaliwa. Si kila mtu alisaliwa. Ehe.
kitovu chako
Kitovu, shika kitovu chako wewe mwenyewe unajua mahali uliko. Kitovu chako hicho
hakikukatwa,
hakikukatwa. Ehe.
wala hakikushonwa
Wala hakikushonwa.
kwa maji ya usafishe,
Kwa maji usafishe.
hukutiwa chumvi hata kidogo,
Haikutiwa chumvi hata
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Hata katika nguo. Umeshika kitovu chako. So acha nikuulize swali. Nani mwenye alikuwa mkubwa akauliza mama yake mara ya kwanza akikuosha kitovu kama aliweka chumvi? Mkono juu. Na ndio unaona hizi vitu zote zinaharibika kwa maisha.
Naona Bible inasema hata chumvi ukiwekwa, hata chumvi hata kidogo. Sasa leo nataka kuchanua nyinyi wala mnataka kusaa na wale mtasaa huko mbeleni. Make sure ukisaa mtoto, kabla maji chakuse mtoto, kwanza chumvi imkuse. Unasikia hata chumvi hii kugusa kwa kitofu hata. So you make sure chumvi inaenda kwa wapi kwa mtoto? Kwa kitofu. Sasa vitu zingine mnaonganga mnaignore mkifikiria kwa maandiko. It's written. Leo nakusomea kwa maandiko, iweko kwa kitofu chumvi. Nitakuonyesha hapo chini kidogo maana ya hiyo chumvi, kwa nini iweko kwa kitofu? Kwa nini iwekwe kwa kitofu? Hata ikiwekwa hata kidogo. Unaona kama yake ikuwekwa. Ndio maana tumbo zinakusumbua kila wakati, tumbo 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 tumbo. Maana chumvi ikuwekwa kidogo. Haikuwekwa. Hata Bible inasema nyingi, hata kidogo ikuwekwa. Na ndio watu werefu wakipata ibada kama ya chumvi ya leo, wakienda kutumia watumiange nyingi, wanatumianga kidogo. Mwenye hajui kutumia ndiye anatumia nyingi, alimaliza yake kitambo na wiki moja. Unatumia kidogo. Hata kwa kitofu hakutumia. Hata nasema hata hukutumia kidogo. Unaona hiyo kitofu na wewe na malaana za watu wenye silishikana mpaka wa leo. Lakini ungeweka chumvi ingekata malaana na madhabahu za kwenyu ungekuwa nazo. Hiyo chumvi ingekatisha iseme wewe, hii ni generation nyingine. Wewe baki na malaana zako mama, hii ni generation nyingine iliyobarikiwa. Chumvi inatakasa. Uliwekewa chumvi kwa kitofu. Sasa sijui nitakufanyaje. Nitakutuma tu uende nyumbani. Wewe mwenyewe uende ujiwekee. Mimi sikusangi vitofu za wanawake. Nitakutuma tu mwenyewe uende kwa nyumba yako hii yenye nimeombea. Uende uchukue ufanye kwa kitofu yako. Usikue hapo kitofu, utaona inapona inaisha. Na nawakia kutoka siku hiyo tumbo yenye nakusumbuanga itaisha. Mautasa sitaisha kabisa. Sema amen. Amen. Unajua kuna watu wengine wanakusanga wanawake vitofu, anatoa nguo anafuruta juu. Anashika kitofu ya mwanamke. Wewe shika ya bibi yako, usishike ya mtu. Kama ni ya bibi yako, lakini na leo nataka kutuma wanaume. Iko wewe hiyo chumvi ya leo, wewe ndio pake bibi yako kwa kitofu. Na bibi yako naye achukue hiyo chumvi pia akupake kwa kitofu yako. Akupake kwa yako. Siporo umesikia? Hiyo chumvi ndio upake kwa ya Savulana. Savulana pia akupake kwa yako. Mumenielewa? Na mwenye uko peke yako wewe mwenyewe jitetee. Jitetee. Haleluya. Sema mwenzako mwambie kama uko peke yako jitetee kivyako. Una mwenye yako peke yako aje nimupee dawa. Unapaka ukijifanya na Mungu next time, Mungu ninaomba hii chumvi isikauke hapa kabla Mungu hajafungua mtu atakaye kuja. Na namuitisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Na wachanuanga na mchanuki. Mkienda kwa nyumba mnaamfanyi vile nimewaambia. Sema amen. Mwanamume mwenye ameoa ainue mkono juu aseme asante Bishop. Utafanya hivyo leo? Utampaka chumvi hapo kwa kitofu? Amina. Na umsomee kitabu gani hiyo? Ezekiel 16 verse. Mwambie vile ulizaliwa hukupakwa chumvi hata kwa kitofu. Sasa mimi Shadrack Daudi ninakupaka kwa jina la Yesu. Na anasema mama anasema a. Alafu kimaliza na baba unalala chini. Hii sitaki usimame, unalala. Ndio apake vizuri akiomba. Unajua mkikuwa mmeona hapana paka kama mnatoroka. Lazima tuonyeshe hata shetani, hata nguvu ya Mungu kwa bedroom. Hata shetani ajue kitanda yako ni ya power. Yako hapana paka ni kama inatembea tembea kwa barabara. Mwambie lala. Lala nifanye kazi. Mwambie lala tumbo ikue juu. Alafu fungua Ezekiel chapter 16. Na weka hapo Biblia usome. Useme Ezekiel na umeshika Ezekiel alafu unashika chumvi yako kwa mkono. Ezekiel chapter 16 verses 4.
Inasema hivi, tangu ulipozaliwa kitovu yako ilikatwa na hata haikuwekwa chumvi hata kidogo, lakini mimi bwana yako Allan Imbuga ninakuweka chumvi kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Tandika hapo chumvi pa. Si mtu amepona? Saa hiyo nitakuwa pesa yako imeokoka, haitaenda hospitali kwa ajili ya tumbo tena. Piga makofi useme asante Bwana Yesu. Yaani wanaume ndio wanapiga makofi peke yao. Si wewe upige kwa sababu ulisema asante Bwana Yesu. Yeah. Mimi nakukomeshea pesa kwenda hospitali na wewe haufurahi, na nakomesha hii tenda hospitali. First Peter. Kabla tuende First Peter hapo mahali penye imesema. Unajua kwa nini Bible inasema hata kitovu uliposaliwa haikupakwa hata chumvi? Nani anajua ya kwamba ukitaka kuona hygiene ya hali ya juu na ukitaka kuona usafi mzuri tumia chumvi? Who knows that one? Okay, mchanielewa, acha nirudie. Nani anajua ukitaka kuona usafi hata kuzuia uvundo isitokee unatumia chumvi? Nani anajua hiyo siri? Mpe Yesu makofi mazuri. So what means ya kwamba tukitumia na chumvi katika mwili yako inamaanisha nini? Inakuja kwa mwili yako, usafi inakuja kwa mwili yako, na marosa magonjwa zinatoka kwa mwili yako zinakuachilia. Unajua kuna watu wengine wako na miili ambapo wamepigwa na magonjwa ambayo zinatoanga harufu. Unapata tu ngozi ya mtu inanuka tu. Ukikaa tu na mtu unasikia tu anatoa harufu. Hata aoke, hata ajispray. Hii harufu inamesa mpaka spray yenyewe. Kidogo tu nasikia harufu. Najua hata ushapanda na matatu ukashukia mahali penye hukupenda kwa sababu mwenye ulikuwa umekaa naye kwa gari. Sababu ile harufu. Na kuna watu wengine pia hata akitoa viatu zake, hata saa hii ameoka na amevaa hiyo viatu tu kwa mlango na ameweka kwa mlango hata hajaingia ndani, lakini ile harufu itatembea mpaka hapo ndani ya nyumba kwa sababu hakuweka chumvi. Leo utoe viatu uweke chumvi kwa miguu yako, hiyo shida inaisha. Sema kwa sauti ya amina. So chumvi pia inasaidia usafi. Sema amen. Unajua kwa nini pia sema hukuweka chumvi? Chumvi ina strengthen the skin of a baby. Chumvi inafanya ngozi ya mtoto inakuwa na nguvu, ina strengthen. Sasa inasema uliposaliwa hukuwekwa hata nini? Chumvi. Sasa ina strengthen ngozi ya mtoto. Ngozi ya mtoto inakuwa ngumu, ambapo ulegevu ulegevu haipati ule mtoto kwa ngozi. Ushaona kuna watoto fulani labda ameshapenia hata mtoto wako. Saa zingine ngozi yake inafika tu mahali inakuwa madoadoa, ma spots black black. Ni kwa sababu hii inaonyesha kwamba hii ngozi haikuwa na nini? Na nguvu. Saa zingine unaona ngozi ya mtoto inakuwa tu weak, so weak. Mpaka unashindwa hii ngozi ya mtoto ni shida gani? Saa zingine watu wanaweza ipeleka hospitali, wanapima, hakuna magonjwa. Wanaanza tu kupatisha, sijui ni bacteria, sijui ni infection, wanachusi chusi tu. But unaona dawa ambayo itakusaidia kabisa. Kwanza wale mnatarajia kupata watoto leo, mko na lucky. Mko na bahati kubwa kwa haya mafundisho ya leo. Hallelujah. Ina strengthen the skin ya mtoto. Ndio unaona Waisraeli mali chumvi ilianzia Israel. Unaona watoto wa Israel ukichunguza sana, sio rahisi upate wale watoto wakilazwa ni wagonjwa hospitali. Israelites. Wenye, hata Israel wenyewe mpaka wa leo. Na ndio unaona hakuna nchi itakayopiga pia Israeli ifaulu. Kwa sababu ya nini? Mungu aliweka agano ya chumvi na Israel. So mtu yeyote ambaye atapiga Israel, huyo mtu hatawahi shinda. Na tena akasema na mtu yeyote atakayeombea Israel, huyo mtu atabarikiwa. See kama you are listening. Ni kwa sababu Mungu aliweka na final Agreement. Alitumia chumvi kuleta the fine agreement, covenant ya mwisho ambayo hakuna covenant ingine. Kuna covenant zingine huwa zinafanyika, lakini akitumia chumvi hiyo ndio inakuwa ndio the final. So alitumia final kuweka na Israelite. Huwezi piga Israel. Na tena Israel ndio ako na teknolojia vitu zingine ambazo zinafanya maajabu wako na shangaa. Mimi niliona siku moja wakati wa bomb blast. Maumbwa zetu hapa hata harufu ya mawe zilishindwa kunusa. Walete tu kaumbwa ingine nikaona tu kadogo hivi ka white. Kadogo tu ka white from Israel. Kalikuwa kananusa tu nasikia kanaongea na wenyewe wale wametrained wanajua kanaongea nini. Unasikia tu wanatoa mtu hapa. Kanaenda hapa kanatoa mtu hapa. Hey! Alafu kanafika mahali kananusa vizuri, kanawaambia, kanaongea hivi, kanawaambia yani harufu ya watu imeisha hapa kabisa. Unasikia wanasema watu wote wameisha. Na kweli hakuna mtu mwenye alikuwa kwa hiyo building mwenye hakupatikana. Na umbwa ndiye alisema. Kama mna habari, umbwa ndiye aliconfirm from where? Israel. Ndiye aliambia wale wanajeshi wenye wametrain, ikawaambia watu wameisha. Wameisha. Wakatafuta nani mwenye mtu yake hajapatikana hata hai ama amekufa. Kila mtu akasema nimepata yangu hai, nimepata yangu maiti, kila mtu nimepata wangu, wote nimepata. Sasa kila mtu anakuja akapatikana mtu wake. Kuna mtu hakupata mtu wake kweli? Kwa sababu ya nini? Dogi from Israel. Lakini wacha singekuwa maumbwa zetu tu peke yake. Watu wetu ngao tunatafuta mpaka wa leo. Mpaka tuliamua wengine kama Western wanaamua kuchukua ndizi wanazika. Wengine walingezika ndizi wakiwa ndio wasahau huyo mtu. Sema Bwana Yesu nisaidie nikuwe kama hii tabia kama ya Israel. Niambukize tu kidogo. A spiritual function inatokana na chumvi. Chumvi ina drive out evil spirits. Evil spirit. A spiritual function warding of evil spirit is being conducted by a covenant of salt in a drive. Salt in a prevent. Salt in a preserve. Hata ukitaka nyama kuikula siku ingine, unaweka nini? Salt in a preserve. Si inamaanisha kwamba chumvi naye yenye imetoka madhabahu ya Mungu kuja kwa maisha yako, inamaanisha kwamba your life is preserved. Kama chumvi ina prevent, inamaanisha chumvi ambayo imetoka kwa madhabahu ya Mungu kuja kwako, umekuwa prevented from evil spirits. Pande hii ndio wameamka. Bwana asifiwe. Asante. Sasa nimerudi huko. Inaonekana nyinyi mtachota zaidi kuliko wenye walianza. Huku ni kama njaa imewafikia. Hawa ni kama ni hardcore. Hawa walikula asubuhi imeisha kwa tumbo. So chumvi ina prevent. Ina prevent. Oh, nyinyi ndio mahustlers. Chumvi ina prevent. Ina preserve. Sijui kama mnajua kitambo hakukuwa na kitu ambayo inaitwa fridge. But mboga ingekaa muda mrefu sana. Walikuwa wanajua kutumia chumvi. Like mimi nikiambia for example, nilikuwa na mama yangu na shosho wa kuzaa mama yangu. Mimi shosho wa kuzaa baba sikumuona. Lakini niona shosho wa kuzaa mama. Huyo shosho wa kuzaa mama, kuna vitu mbili ambazo na mama nili ya kushangaza mpaka leo sikukasahau. Shosho alikuwa nyama yenye anaitengeneza leo mnaweza kula one full year. Mwaka mzima. Yaani hiyo nyama anakujanga tu ananusa tu kwa moto anaenda naweka. Ananusa tu kwa moto anaenda naweka. Hiyo nyama ukiuma namna hii ka kidogo tu sahani ugali inatembea. Kwa sababu imekuwa preserved na chumvi, na yeye alikuwa anajua kupreserve naye na hiyo chumvi. Sasa ungekula one full year kadogo ndivyo kipande, Kanauma tu unasikia hey. Hata wewe kama si mkulaji mpaka unaanza kuwa mkulaji wa ugali. Ikakuja kuna kitu kingine, kuna poti walikuanga nayo. Eh? Nani hiyo poti? Haikuwa na ice yoyote. Wanamwaga maji. Wanachukua, kulikuwa na sahani nyingine hii ya mabati. Anamwaga maji ndani. Anafunika. Then kuja siku ya tatu kukunywa hiyo maji, inachoma meno. Fridge. Baridi. Nani alionja hiyo maji? Oh, Mungu awabariki sana. Na siku hizi zilienda wapi? Ama siku hizi watu walipendwa wakazifanya ndio nyumba ya nyoka. So mambo hubadilika. Bwana sifiwe. Sasa leo nimekuletea chumvi. Mungu apreserve maisha yako. Aprevent maisha yako. Apreserve watoto wako. Aprevent nyumba yako. Sema amen. 1 Peter chapter 2 verse 5. Inasema vipi? 1 Peter 2:5. Nyinyi nanyi kama nyinyi mawe yaliyo hai. Mumejengwa. Listen, mumejengwa mkwe nini? Nyumba ya roho. Ukuhani mtakatifu. Mtoe dhabihu. Sikia hapo. Mtoe nini? Dhabihu za roho. Zinazokubaliwa na Mungu. Kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana nasema ibada ya leo tunakuja na sacrifice. Not offering. Kuna tofauti ya offering sacrifice. Tunakuja na sacrifice. 1 Peter 2:5 inasema inayokubalika mbele ya Kristo. Yaani Mungu anakuonyesha ndio ibada kamili kamilike kwako. Ibada kama hii ya chumvi ndio fanye kazi kwako, lazima ukuje na nini? Sacrifice. Imekupatia neno, umebeba sacrifice, alafu tukiomba na wewe ibada imekamilika, alafu kazi ya Mungu inafanyika. Umeelewa? Iliyokubalika. Inasema iliyokubalika. Tena nasema iliyokubalika na roho. Na wewe ukuwe makao ya roho. Sasa kama wewe yako haikubaliki na roho sacrifice, usitoe leo, utatoa siku nyingine. Ambia mwenzako umesikia. Maana usikuje na vitu zenye unajua tu asitakubalika. Uliza Cain and Abel. Ya Abel ilikubalika lakini ya Cain haikukubalika, lakini wote walitoa. So ukiona maandiko yanasema hivi, you make sure you are unakuwa serious nayo. We are not selling, hatuuzi, lakini ni ibada. Ina uwezo ya kupeana kila mtu tatu tatu free, but utasaidika. Unasikia Bible inasema ufanye ibada iliyo ya roho yenye imekubalika na dhabihu, ndipo uone nguvu na uwezo wa Mungu. Israeli, kuna wakati wa kampeni mlikuwa mnatafuta pesa za bure, pesa bure. Nani alitajirika na pesa ya siasa? Ainue mkono hapa nimuone. Ile pesa ulikula, ulipewa ni bure, ulikimbia kabisa, ulisaidika, ukalipa nyumba mwaka mzima. Sasa wewe ni tajiri kutoka kampeni. Inua mkono. Sasa tumwambie hiyo ndio ujinga. Listen to me. Always vitu ya bure will never help you. Vitu za bure will never last katika maisha yako. Lazima Wakristo tutoke vitu za bure, maana hazitawahi last. Vitu ambazo hazijakucost hautaona the price yake. But something ambayo imekucost utaona the price yake.
Is like mtu ambaye atakuja kusacrifice kwa ajili hii chumvi, hakuna mtu atakubali achezee hiyo chumvi. Na ile kazi inaenda kufanya, atajua what he did or she did. Kuna mtu amenitumia message nikiwa barabarani nikikuja kwa ibada, akaniambia, Bishop, nataka paketi 20 uniwekee chumvi 20. Nikamwambia why? Akaniambia mimi ni mpotevu, nilipotea, lakini niliona kwa mtandao. Na sasa mimi niko Kitengela, niko kwangu, nilijenga ghorofa na kaa juu, nimekotesha chini, nimeweka maduka na bank. Ndiye akaniambia hii maduka na bank ile wamekotesha chini ni last service nilikuja kwa ibada ya chumvi, na akasema ilikuwa ya kesha. Anasema ile ilikuwa ya kesha yenye tulikuwa ya kesha ile. Akasema nikachukua chumvi, nikachukua paketi 3. I think ndiko na namkumbuka. Mwenye mlikuwa mnapikana hapa alikuwa na vichanga mingi. Akaniambia kutoka hiyo chumvi amejenga Kitengela. Chini kuna bank. Tena amesema bank 3. Yeye anakaa juu na wapangaji wengine wanakaa juu. Akasema kwa shamba yake nyumbani Kisii, alikuwa kutoka Kisii. Alikuwa na 30 acres. Na analimanga kila mwaka anatoa gunia 3. Na hajawahi kosa kulima. Sababu hataki watu wamchekelee. Alitoka hapa akachukua chumvi akamwaga kwa hiyo shamba yote, akasema kutoka wakati hiyo shamba yake area mzima ndio the best kwa kuvuna mahindi. Mpaka watu huwa wanamuuliza, ulifanya nini kwa hii shamba yako? Anawaambianga siwezi waambia. Hiyo ni siri yangu. Nilikaramika nikaenda Nairobi, hata nyinyi pia mkitaka munione kando vizuri. Sasa hii anasikia mzuri. Ikakumbuka akawa amejenga nyumba rendo hapa Kayole. Zimeisha, akapiga rangi very smart, ukiangalia very beautiful, lakini hakuna mtu anaingia. Anambia Bishop, nilichukua chumvi hiyo nikaenda nikamwaka kwa gate, nikamwaka, nikimwaka hivi nikimalizia nyumba nikasikia watu wanagonga kwa gate. Kuangalia watu 10 na kila mtu ako na pesa wa kulipa. Nakumbuka siku yake nipigia mpaka akaniitisha nikaenda mpaka huko. Saa hiyo kuna mwenye alikuja tu akaingia siku hiyo, watu 10 walilipa pesa nikiwa hapo nikiangalia hivi. So kama Mungu anaweza fanya mambo kama haya, kwa nini asikufanyie? Na wewe uko hapa. Kwa nini asifungue maisha? Na wewe uko hapa. Bwana akufungulie maisha. Mungu akufungulie maisha. Mungu akufungulie maisha. Mungu akufungulie maisha. Sema kwa sauti amen. Kwa sauti kubwa amen. Baba, katika jina la Yesu, ni mara nyingine tena ninakabidhi hii Baba chumvi mikononi mwako kwenye haya madhabahu. Nawachilia ufalme wa Mungu na nguvu zake Bwana kwenye hii chumvi. Nawachilia nguvu za Kristo kwenye hii chumvi. Nawachilia nguvu za Kristo kwenye hii chumvi katika jina la Yesu. E Mungu wa Israeli, kina Petro walipeana vitambaa, watu waliokuwa wanashika wanapona. E Baba, Jericho ilikuwa ni a fine city, lakini watu walikuwa wanakufa. Miscarriage ilikuwa kwa wingi, mashamba yao yalikuwa yamepooza, haikuwa yanazaa chochote. The land was unproductive. The land was causing miscarriage. The land was causing death. In the mighty name of Jesus, your servant ilipofika akachukua chumvi akamwaka maji ya Yeriko, vifo zikakoma, mashamba yakaanza kuzaa. Baba, kupitia hii chumvi ninakomesha vifo kwa nyumba yetu, nakomesha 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 miscarriage. Miscarriage inakoma, miscarriage inakoma, miscarriage inakoma.
Katika jina la Yesu, mashamba ambayo hayazai yakaanze kuzaa, mashamba ambayo hayazai yaanze kuzaa, mashamba ambayo hayazai yaanze kuzaa. Hii chumvi imalize rejection, imalize uchawi, imalize rejection, imalize uchawi, imalize rejection, imalize uchawi, ivunje madawa, ivunje majini, ivunje madawa, ivunje majini, ivunje madawa, ivunje madini, imalize laana, imalize umasikini, ivunje laana, ivunje umasikini, ivunje laana, ivunje masikini. Roho ya kutooleka ikavunjwe, roho ya kutooa ikavunjwe, roho ya kutozaa ikavunjwe, roho ya kutozaa ikavunjwe, roho ya kutooa ikavunjwe, roho ya kutooleka ivunjwe, roho ya kutobarikiwa ikaondolewe kupitia hii chumvi. Biashara zikanawiri, biashara zikanawiri, biashara zikanawiri. Bwana Yesu, kupitia hii chumvi naitisha nguvu, nguvu yako ingie kwa hii chumvi. Pa, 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 pa. Baba, naitisha ufalme wako Yesu. Yesu, nikikuita shuka na moto, shuka na moto. Hii chumvi ikuwe na moto, moto ilete mwangaza, ilete mwangaza. Jesus, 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 Jesus. Baba, kupitia chumvi hii ya leo, kansa ipone, kansa ipone, kansa ipone, ukimwi ipone, ukimwi ipone, ukimwi ipone, arthritis ipone, arthritis ipone, diabetes ipone, vipofu wafunguliwe, viziwi wafunguliwe, viwete watembee kwa damu ya Yesu. Mali hii chumvi itapita, mali itaanguka. Bwana Yesu, kuwe na fire ya Roho, fire ya Roho, fire, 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 fire. Kuwe na fire ya Roho, kuwe na fire ya Roho, kuwe na fire ya Roho, kuwe na fire, kuwe na fire, kuwe na fire, kuwe na fire, kuwe na fire. Holy Ghost. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba hii chumvi ile ambayo nataka ende ifanyike. Bwana Yesu, nakuomba mawili. Jambo la kwanza, yule ambaye anaenda kulamba hii chumvi, jambo la kwanza naomba litendeke. Kazi yote shetani ilifanywa ndani yake, labda alilishwa uchawi, labda alilishwa chakula kwenye ndoto ya madawa, labda kuna maroho ya kishetani inamfuata, kuna malaana alilishwa. Anapoenda kulamba hii chumvi, wache hizo laana zitoke ndani yake. Hiyo sumu waliyolishwa ikaondoka kwa hiyo mili yao. Na Baba, Jambo la pili, ninaomba napoenda kulamba hii chumvi, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako Yesu, nguvu yako Yesu, nguvu yako Yesu, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako Yesu, itembee kwa hiyo mwili. Nguvu yako Kristo itembee kwa hiyo mwili. Wakati imetoka ya madhabahu, itembee kwa hiyo mwili, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu waseme amen.
Amen.
Uamini unapoilamba, mambo mawili inaenda kutendeka. Just believe. Na damu. Hey. Kawia mama hiyo. Hiyo utamaliza kulamba kweli? Nenda kawia mamako. Hiyo huwezi maliza. Mungu alikupenda sana. Aha. Kuna nguvu hapa. It's not an ordinary salt. Usafi. Lamba and feel nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Na damu
Ya Yesu,
na damu
ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha kabisa.
Na damu ya Yesu, na damu
ya Yesu,
Na damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oh, the blood of
Jesus, oh, the blood
of Jesus, oh, the blood of Jesus, it washes whiter. Ukipewa yako na lamba. Oh, the blood of nani hajafikiwa yake? Kila mtu amepata.
Ya Jesus.
Oh, the blood
of Jesus.
I close your eyes now ikiingia. Close your eyes. Close your eyes. Mesa ingia sasa. Funga macho yako. Mashallah basikete ribakata. Labasika. Libayanda. Libayanda. Rabosh. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila sumu uliolishwa kupitia chakula, kupitia kwa ndoto, anything ambayo si ya Mungu iliingia ndani yako. Out! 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 Out now! Out now! Out! Nawachilia nguvu ya Mungu. Power! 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 Mashakalabayanda. It is happening. It is happening. It is happening. Raise your hands. It is happening. Lititiribakata. Shaliba. Ndiribokota. Mashaliba. Repopozika. Lepakaya. Shentiriba. Letiriba. Shantaliba. Raporia. In the name of Jesus. In the ribakata labazika. La mama mayanda. Rapakatiriba.
Ramaikaita. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Kuribaka. Limakola. Lipa. Rrr. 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 Every miscarriage out. Every death out. Every unproductivity out. Pa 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 pa. Lipa pa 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 pa. Lipa katatiria. Lipa pa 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 shika. Rimakatiriba saka. Lipa puria mayanda. Shakalibusika. Lipa puria. Rimaka. Nderiria. Nderiba. Ndiriba. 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 Rititiriba. Ndiriba. Shakaleba. Libakata. Likataba. Limayanda. Ripaporia. Rikamakanta. Lipaporia. In the name of Jesus. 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 Every sickness, every disease, out, out, out. Every curse, out. Every curse, out, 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 out. Fungua tu hivi mlango wake ndani. Faster. Pa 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 shika. Koriba. Naomba ufungue macho yako unitazame. Nataka nisaidie watu saba kwanza in a different way. Kila mwana amepiga magoti asimame. 7. Mtu wa kwanza ako pande hii, wa kwanza ako area hii ya waimbaji. Wa pili pande hii kwa waimbaji. Hii usifikiri tunacheza kati. Kuna nguvu narusha iteremke kwa maisha ya mtu. Huyu toka wewe. Na huyu mama huyu. Huyu amevaa huyu leso. Huyu. Mwambie niangalie. Angalia tu, chukua hii.
Haya, tuwe na order. Mwenye nisha kupatia wale sapo wewe ushapata usikuje. Mwenye hajapata kuja achukue. Just naomba tuwe na order. I think tuwe na order vizuri. Tuwe na laini. Kila mtu atapata. I think fuata vile unapangwa na mwinjilisti Alan. I think mama ndiye ako mbele huyo. Sasa unakuja hivi. Bidi kuja simama hapo saidie kupeana. Ndio kuwe na order vizuri. Haya mama, pitia hapa hivi ukichukua. Just one one. Chukua tu uende. Hiyo ni baadaye, weka ni baadaye, tumalize hii kwanza. Pokea sifa Bwana, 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 oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana.
Oh, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana.
Ah, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 2:19. Mtumishi wa Mungu Elisha akawa amewachana na Elijah. Wakati aliteremuka alikuta watu wa Jericho. Akifika kwa mji wa Jericho, watu wa Jericho wakamsihi, wakasema, mtumishi wa Mungu, tunakusihi, mahali hapa ni pahali pazuri, lakini maji ya hapa ni mabaya, yako na uchungu. Akasema ya kwamba aletewe chombo kizuri na aletewe chumvi. Na wakati walienda wakamletee, mtumishi wa Mungu Elisha akachukua ile kifaa akaenda na chumvi, akaenda akaimwaka kwa ile chemchemi ya maji ilikuwa kule Jericho. Na kule Jericho kukakoma kuwa na kifo, kukakoma kuwe na vifo ambao zilikuwa zinaendelea, na hata miti ya huko ikawacha kukauka, na vitu za kule Jericho zikanawili. Lakini siku ya leo vile tuna, kama hujui kutumia hii, wakati umeshika hii kifaa, sio kifaa cha kwenda kukula githeri. Hii kifaa sio cha kwenda kuweka kwa mboga. Hii ni ndawa umepewa. Hii sio kamuti umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ndawa ambao Yesu Kristo, ambao watumishi wa Mungu waliitumia. Na wakati mtumishi wa Mungu alienda akaimwaka kwa ile kisiwa cha kule Jericho, maji ya Jericho yalipona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na hii umepona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hii, ugonjwa kwa nyumba yako imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kupatia jirani yako. Hii sio ndawa inapeanangwa. Hii ni ndosi sasa umepewa na daktari. Sasa vile unaenda kuitumia ni hali yako, ujue vile unaenda kuitumia. Ukitaka kumaliza kwa siku moja ni sauli yako. Ukipewa ndawa unaitumianga moja baada ya masaa, baada ya masaa. Hii ukienda kumwaka kwa shamba yako, kama shamba yako haishai mazao inakuwa. Kama ng'ombe zako hazizai zinaanza, kama zimekuwa tasa zinaanza kupata watoto. Kama mbuzi zako zinaenda hazipati kitu zinapata. Kama watoto wako hawana akili mzuri, koroka vizuri kadogo kadogo, si mingi sana, Kadogo kadogo kidogo, arabu wapatie.
Wafanye exam.
Kama unaona mzee wako analalalala nje, enda uchukue. Ukachukua ile chumvi, usiweke siku hiyo kwa ile chumvi ya kule, enda ukachukue katoko, ukamwekea ile chakula na umweleze Mungu, hii mzee wangu nataka rudi nyumbani. Hii ni ndawa sasa naweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hujui kutumia hii, angalia kwamba kwa ile kitanda yako inaweza kuwa ukiingia kwa hiyo nyumba ililala, ulikute milala, na hiyo matandiko haikubadilishwa. Enda ukachukue leo, ukalalisha, ukatupa tupa kwa hiyo kitanda. Hiyo kitanda kitapona. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuchoma matandiko, umepewa ndawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeingia nyumba, umekomboa nyumba, umeingia ingine, ile umeingia ile nyumba ilikuwa imefanyiwa madhambi, enda ukachukue kachumbi yako, enda ukamwake ile ndawa pale ndani kwa kona zote. Na ukisema kwamba Mungu, hii nyumba ilikuwa inaishi wasarati, hii nyumba ilikuwa inaishi wakanga, hii nyumba ninaomba nikikaa hapa nipone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni ndawa. Kuna mtu hajashika?
Sasa hebu wapatie ushuhuda yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ushuhuda wa chumvi. Hii hakuna mtu anaweza kunitoa hii. Ninafikiri hata kuna wakati niliambia watu wa Kangemi, na hata kuna wakati nilieleza watu hapa, lakini hapa ninajua niwakumbushe. Mimi wakati 20, ilikuwa si ni 20 what 2019. Si ni 2019 au 2018. Nilipata chumvi hapa.
Ile ya kwanza.
Ile ya kwanza. Na mimi kijana wangu saa hii ameoa mluja mzuri sana. Asante. Na wakati mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya kijana wangu, kupoteza mtoto miaka 3 si rahisi sana. Na hajakufa, lakini unasikia hako. Alikuwa amekula milaa, hapa imekuwa hivi. Lakini ikafika wakati nikapewa chumvi. Sikusema, nikaambia mke wangu leo naenda nyumbani. Nilikuwa nimetafuta kijana, amekosekana. Nikapigia mtumishi wa Bwana. Nikifika Thika nikamweleza chumvi inaenda nyumbani. Akaniuliza nani? Chumvi inaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi inaenda nyumbani. Wakati nilifika nyumbani, wacheni niwaambie wapendwa, mimi mwenyewe niko na ushuhuda wa chumvi. Nilienda nikamwaga chumvi, nikitabiri. Sikuzaa mtoto wa kupotea. Sikuzaa mtoto Mungu wa kupotea. Na kupitia hii chumvi, kama ni mtu ninaomba kapone mahali aliko, akili yake akarudi nyumbani. Nikamaliza na nikakaa saa 6, saa 8 nikasikia mkongo, mlango inakongwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Mlango ikapikwa, akakuja na vile aliingia nikamfungulia, nikaona kweli ni kijana wangu. Akaingia akalala kwa kiti, nikamwambia kaa pale. Nikikaa kidogo naenda namwangalia kama ametoroka, kwa sababu miaka 3 huoni mtu. Ikafika asubuhi, nikasalimia yeye, nikachukua ile chumvi, nikamweleza kijana, nataka ukanyange hivi. Kanyanga. Nikaeleza Mungu, hii chumvi ikasafishe hii miguu ya kulandalanda. Hii chumvi ikaokoe huyu kijana wangu. Mungu hukunipa mtoto wa kupotea, ulinipa mtoto wa kunisaidia, lakini si mtoto wa kulandalanda. Wakati nilitoka, nikamuuliza kijana, tunaweza, nilikuwa nataka kwenda Nairobi, tunaweza enda na, akaniambia baba nataka twende. Saa hiyo nikaanza safari ya kurudi Nairobi. Niko na mtoto wako hapa, ananisaidia kwa kila kitu. Saa hii ako na mke na mtoto.
Amekuletea mjukuu.
Saa hii ameniletea mjukuu.
Shangilia Yesu, makofi
Aliyekuwa amepotea akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikamwaka kwa compound yote nikisema mganga na mchawi, mganga na mchawi. Nikamaliza na nikakaa. Asubuhi nikakuta mchawi wanakaa hii, wanacheka cheka.
Wamenaswa.
Wamenaswa. Nikawauliza mnataka nini? Hii inaitwa nini?
Wakasema sisi ndio narokanga hii boma.
Hii si chumvi, hii ni dawa. Na niwaambia hii si kamuti. Na nimewaambia hii ni nini?
Ilikushikia wachawi.
Nilimwaga yote nikasema atakaoingia kwa hii compound asitoke nje, siri zake sionekane na watu. Manake mimi ninaishi Nairobi, atakaoingia hapa akiwa na nia mbaya, aingie hapa asitoke. Tuliwakuta asubuhi, nikasema ewala, ewala, nyinyi ndio mnanikuanga mnanihangaisha. Kwa hivyo mimi najua hapa kuna wale hamuamini, Kuna wale ambao mmekuja kujaribu, kuna wale hamjui maana ya hii, lakini nimewaeleza maana ya hii. Amini tu na utaona nguvu za chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi simama hapa niwatanganye. Mimi hata nikiambiwa nibebe ile yote, nabeba saa hii hiyo, kwa sababu najua umaana wake, najua maana ya chumvi. Mimi ninajua hii kama wacheni niwaambie, niliyeteseka nikitafuta mtoto, niliyeteseka watu wanaingia nyumba yangu wakiroka wakienda, nikawaona mtoto nikamwona. Lakini siku ya leo we enda loka kwako, enda uloke, na si mingi kidogo, kama mbegu hiyo nimebakiza kidogo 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 kidogo, na ukuje ulete kwa mtumishi wa Bwana, umwambie nilimaliza. Na kama utaona ushuhuda, urudi tena kwa makoti. Ulipuuza ukipewa, ulisema wacha nikule githeri. Kama wewe utaenda kwa nyumba ukose chakula, ukose chumvi saa 6, uingie saa 4, ukose chakula, ukose chumvi, kula chakula hivyo, kwa sababu hii sio ya chakula. Kama ni mtu mgonjwa, chukua endo mtakase na hiyo.
Umesema hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwinjilisti ako na hiyo ushuhuda. Kuna wakati alikosa chumvi, mke wake akasema wacha tuweke hii ya kanisa. What happened baba? Hebu kuja, kuja. Amalizie hiyo ushuhuda. Umetaja hapo watu wasitumie kama mboka.
Wasitumie kama mboka.
Kuja tu.
Mwinjilisti.
Walitumia kama mboka, hawajasikia yenye kilifanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini waamini. Wacha niende nyuma kidogo, Bishop. Kuna wakati tulikuwa tunakata mti ya kujenga, ambapo hiyo mti ilikuwa imesumbua sana, walikata kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Mama akachukua chumvi. Tumekata mti kutoka kuanzia saa asubuhi mpaka saa 8. Mama alikuwa ametembea na hii chumvi na kaenda na akachukua hiyo, akamwagia kwa hiyo mti. Mti ilianguka, ningeua mtu. Watu walikuwa wameweka madawa hivi kwa mti iue watu, lakini haikuwa watu. Jambo la pili, chumvi hii wakati tuliweka kwa mboga, acha nikwambie, tumbo ambayo ilikuwa inauma, watu walikuwa wamenyorosha, yani kitu inatembea kwa tumbo huku huku na huku, inawepeleka kama msalaba, ilipata kupona. Praise be to God. Katika hii chumvi kuna wale ambao walikuwa wanataka kuniua mimi. Hiyo ni ushuhuda nyingine sijawahi sema. Walikuwa wanataka kuniua mimi. Asubuhi nikitoka nikienda kufungua ng'ombe, nilipata wameweka steel wire. Unajua steel wire? Wameisiaga. Wamesiaga steel wire, wameweka katika nini ya ng'ombe. Wakati nilitoka nje nikapata kwa mchawi. Wakati nilimwaga hiyo nini, mchawi mwenyewe alikuja akasema nimemwaga steel wire hapa, nilikuwa nataka wewe nikakuue. Kwa si hivyo, muamini katika hii mambo ya chumvi. In Jesus name.
Mungu wako atakupigania. Mungu wako, Mungu wako atakupigania. Mungu wako, Mungu wangu atakupigania. Mungu wangu, Mungu wangu atakupigania. Mungu wangu, Mungu wangu atakuinua. Mungu wangu atakuinua. Akisema.